Karibu katika channel yetu Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel yetu Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.
E bana, karibu sana kwenye chemba ambayo inakupa zile exclusive ambazo inabidi uzipate kwa muda na wakati ambao uko sahihi kabisa. E bana, mimi naitwa Shedi Romi. Stamina na mpenzi wake mapenzi yao sasa hivi yamevunjika baada tu ya msanii ambaye anaitwa Sholobwenzi Stamina kuliweka wazi hilo swala kwenye ngoma yake mpya. Umeona bana, lakini alipozungumzia hivi bana Stamina ikawa sintofahamu, watu wengi sana wakawa wanalamenti sana katika mitandao ya kijamii, nazungumza Instagram, kwa nini anakuwa anamdhalilisha mpenzi wake Stamina. Umeona bana, lakini Stamina alichozungumza akasema kwamba mpenzi wake alikuwa amrespect Stamina kama bwana wake, alikuwa na cheat. Umeona bana, lakini kitu ambacho sisi tumefuatilia tukasema lazima tupate exclusive ambayo inahusiana na hawa watu tuweze kuwajadili vizuri sana na tuweze kujua kwa nini imekuwa hivi. Lakini Stamina alipoulizwa akasema hivyo, akasema mimi nilikuwa natumia muda mwingi sana kuwa nyumbani, hata mistari nilikuwa siandiki kumridhisha mpenzi wangu ili tu aridhike. Umeona bana, lakini kitu ambacho mpenzi wangu ananifanyia hanirespect mimi kama bwana. Lakini japokuwa Stamina akasema kwamba japokuwa yeye anasema kwamba mimi nilikuwa nampiga, simjali, simthamini, na anadai kwamba nilikuwa simridhishi kwenye tendo la ndoa. Hayo ni maneno ambayo ameongea Stamina yeye kama yeye, lakini kwenye nyimbo yake akasema kwamba ni mtu ambaye, kuna mtu ambaye yani mtu ambaye ametoka na mpenzi wake ni mchezaji mpira. Sasa hatujui kwamba mchezaji mpira gani ambaye ametoka na mke wa Stamina mpaka Stamina akaamua kuvunja ndoa na kuamua kuingia studio kwa hisia kali sana kutengeneza hiyo ngoma. Umeona bana. Lakini pia Stamina na mpenzi wake ni wanandoa ambao wamefunga ndoa yao kanisani kabisa. Sasa tukajiuliza, sheria za Wakristo wanasema kwamba wapenzi ambao wameoana waweze wakaachana daima, lakini hao wameachana, wamevunja sheria ya dini au imekuwaje? Mimi na wewe hatujui, lakini next time tutakuwa na exclusive na mpenzi wake Stamina, tutamuuliza na yeye vitu gani ambavyo yeye kama yeye vimefanya waachane yeye na Stamina. Mimi naitwa Shadi Romi, Mr Confidence. Hakikisha tu una subscribe na turn on notification ili kuweza kupata exclusive zote ambazo zinakuwa zina happen hapa Plus 255 Tanzania. Mimi nakwambia next time tutakutana. Bye bye.
Karibu katika channel yetu Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel yetu Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.